Leo ni Ijumaa ya Novemba 23 mwaka 2018. Kila ninapokuja mbele ya kamera yako nikuletea zile stori kali ambazo zimechapishwa kupitia www.gtv.tv. Mimi naitwa Sangu Joseph, lakini pia tunakuletea zile stori kali ambazo zimepata kuwa shared ama zimekuwa posted kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Twitter. Cha kufanya ukiingia pale Twitter andika @EARadioFM, lakini pia kwa kuandika @EastAfricaTV bonyeza like ama follow. Lakini pia kwa upande wa Facebook ukifika pale andika East Africa Radio, lakini pia kwa kuandika East Africa Television mabano EATV. Kote huko cha kufanya ni bonyeza like ama follow. Machache kati ya mengi ambayo tumekuwekea siku ya leo hii hapa ni kwamba wizara na taasisi za serikali zapigwa marufuku kufanya maandamano. Unahitaji kufahamu ili tangazo amelitoa nani na lengo lake ni nini? Ilikuwa tangazo tu pengine kwa vyama vya siasa na wanaharakati wengine, sasa hivi limefika mpaka kwa taasisi za serikali. Basi kupata ukweli na undani wa hiyo story tembelea www.tv.tv. Tuelekee mahakamani leo hii kupitia hakimu ama kupitia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imetoa hukumu ya dhamana ama kutopewa dhamana kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA pamoja na mbunge wa Tarime mjini Ester Matiko. Wanahitaji kufahamu pengine ni kosa gani na ni kesi ipi, lakini kwa ufupi tu ni kesi inayohusu kusababisha kifo cha mwanafunzi wa NIT chuo cha usafirishaji taifa Akwilina Akwilini. Basi maamuzi ya mahakama leo hii yametolewa kwa baadhi ya kesi ambayo pengine alikuwa anashtakiwa Freeman Mbowe pamoja na mwenzake Ester Matiko. Lakini tukisema hapo mahakamani, hivi karibuni kulisambaa taarifa juu ya kukamatwa kwa mmoja wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa chama cha wananchi CUF maarufu kama Bwege ama Suleimani Bungara. Leo hii tumekuwekea taarifa juu ya mbunge huyo na hatima yake ni ipi baada ya kukaa polisi kwa zaidi ya saa 24. Basi sehemu sahihi kule kule ni www.jtv.tv. Lakini mbali na iko kwenye michezo na burudani hatujakuacha hivi hivi. Kuna story msomi kutoka kundi la weusi hapa nchini amefunguka, ametoa povu. Msomi huyu wa level ya chuo kikuu ama level ya masters amemfungukia msanii wa hip hop hapa nchini mkongwe Afande Sele. Unahitaji kufahamu amemfungukia kuhusu nini na ni sababu ipi pengine? Basi sehemu sahihi ni kule kule ni www.jtv.tv. Lakini pia ni sauti kukwambia kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uweze kupata zile serikali tunaweza kuwekea kila siku. Mimi naitwa Sangu Joseph, endelea kuenjoy.